Karibu kwenye mwendelezo huu. Leo tutakwenda kuangalia namna ya kuangalia ripoti. Video ya 4 tuliangalia namna ya kujaza mauzo, tukauza 80,000, faida yetu ilikuwa 24,000. Lakini video ya 5 tukajaza matumizi, tukanunua umeme ya 10,000 ambayo kutoka kwenye 24,000 tukabaki na faida 14,000. Sasa leo nitakuonyesha namna ya kuangalia ripoti kwenye mfumo. Hapa ni kwenye dashboard yako, utashuka chini sehemu imeandikwa menu, utaigusa hiyo. Ikifunguka utagusa hii menu imeandikwa ripoti, utasubiri ifunguke. Unaona itakuwa imefunguka direct kwenye ripoti yako. Sasa hapa kuna setup kidogo ya kufanya ili kupata ripoti. Hapa juu kuna aina ya ripoti. Hapa kuna aina ya ripoti. Manake utachagua kwamba unataka ripoti kamili au unataka ripoti ya mauzo na mtaji tu, au unataka ripoti ya mauzo na matumizi tu, au unataka ripoti ya kwa kina, yani ichambue kila kitu, au unataka matumizi pekee, au unataka wateja wa online. System yetu inakusaidia kupata wateja online, kwa unaweza kupata ripoti kwamba system imefanikiwa kufikia wateja wangapi kwa siku, au unataka ripoti ya order za AI. System yetu ina mfumo wa AI ambayo inapokea order kutoka online, then ina chat nao, then ikikamilisha order inakujulisha. Kwa hapa ni ripoti ya order ya AI. Kuna ripoti ya invoice, ni zile ankara ambazo ziko tayari, unataka ripoti yake kwamba umepata invoice ngapi. Lakini kuna ripoti za madeni, inakuonyesha madeni yaliyolipwa, yaliyopo na yaliyopita. Sasa kwa mfano hapo unaweza ukachagua ripoti kamili. Hapo unachagua muda, unaweza ukachagua leo, unaweza ukachagua siku. Ukigusa siku itakutaka ujaze tarehe, au unaweza ukachagua kipindi. Kwa mfano ukichagua kipindi itakuambia kuanzia lini mpaka lini, utajaza tarehe, au inaweza ukajaza wiki, mwezi au mwaka. Kwa mfano tunajaza leo. Jaza leo, ukimaliza kujaza unakuja kugusa hapo tafuta. Ukigusa hapo tafuta, utaona imetuletea hiyo hiyo ripoti yetu kwa sababu ni ya leo. Imetuambia mapato jumla ni 80,000. Kwenye 80,000 pesa iliyokuwa ya mtaji ilikuwa ni 56,000, lakini kwenye hiyo 80 tumetoa matumizi ya 10,000, kwa faida yetu imebaki 14,000. Hapa chini inakuchambulia kwamba ni kitu gani kilichouzwa, zimeuzwa pisi mbili, faida yake ilikuwa hiyo hapo. Itakuonesha njia za malipo zilizotumika. Kwa hiyo ili kutambua kwamba pesa iliyoingia iko wapi na wapi, utaangalia kwenye njia za malipo, utaona iko M-Pesa yote. Kama tungekuwa tumeuza zaidi ya mauzo moja, tungeona hapa njia za malipo, kwa mfano kama ni cash. Kwa hiyo kwenye mahesabu inakusaidia kukumbusha kwamba pesa iko M-Pesa au iko HaloPesa au iko benki au iko kwenye draw. Hapa pia itakuonesha hiyo bidhaa yako imeuzwa wapi. In store maana yake imeuzwa dukani. Ikiwa marketing hiyo, ikiwa mtandaoni maana yake utaona mtandaoni. Ukishuka chini, huu ni uchambuzi wa matumizi, itakuonesha matumizi ilitumika umeme shingapi kwa hivyo. Hapa chini itakuonesha faida halisi ambayo ni net profits. Utaona imekwambia ni 14,000 ndio faida ya siku husika. Ukitaka kupakua sasa hii iwe katika PDF ili uende ukaiprint, unaweza ukagusa hapa print, ita print moja kwa moja kwenye kifaa ulichokiunganisha kama ni printer au kadhalika. Ukitaka kudownload PDF utagusa hapa PDF, ita download PDF page kwenye device yako. Karibu sana. Hatua inayofuata nitakwenda kukufundisha namna ya kuangalia ripoti kama hii kwa kuchat na AI. Kwa hiyo hatua inayofuata nitakufundisha namna ya kumuuliza AI maendeleo ya ofisi, kujua ripoti na kadhalika. Karibu sana. Jiandae kwa video ya 7 inatoka hivi karibuni. Asante.